Na kwa nini Chui? Who is Chui? Mbona kumcompare Chui na Harmonize? Unajua tatizo la kwako wewe au umetumwa na hizo mituzo zenu za michongo hizo mimi. Nimekuambia Rayvanny kashapotea kwenye mziki. Rayvanny hayupo kwenye game. Usitumie nguvu kubwa. Tuzo inakuja tu automatic. You know what I'm saying, my friend?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta MENEJA Dingano wa Konde, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu. Ameonaje mwanamuziki Rayvanny Viva ni Boy Chui kupata tuzo kubwa ile ya Afrima, na wengi mmeona na wadau mbalimbali mmeona na mmetoa pongezi mbalimbali kuhusu Rayvanny kubeba tuzo ya Afrima. Bwana MENEJA Dingano wa Konde, uhali gani?
Kama kawaida.
Shwari.
Yo.
Poleni sana.
Na msiba, kuna msiba?
Tumeona Konde Gang hamjaonekana kwenye tuzo, ameonekana Rayvanny peke yake na Rayvanny amebeba tuzo ya Afrima. Kwa nini Harmonize hajaonekana kwenye tuzo na umeonaje Rayvanny kubeba tuzo ya Afrima?
Na kwa nini Harmonize? Alikiba iko wapi? Diamond iko wapi? Marioo iko wapi? Kwa nini Harmonize? Yaani kwa nini Harmonize?
Harmonize hajaonekana kwenye tuzo.
Sawa, kwa nini Harmonize? Alikiba iko wapi? Diamond iko wapi? Marioo iko wapi? Hao sio wasanii? Au hivi ni viatu? Na kwa nini Harmonize? Yaani kwa nini nyinyi Harmonize kila kukicha?
Inasemekana kwamba mwanamuziki Harmonize hana vigezo vya kuchukua tuzo kwa sababu mwaka umeisha, Harmonize ana tuzo za nyumbani tu.
Tuzo ya nje alikuwa nayo nani?
Msanii mwenye tuzo
Tuzo kwenye hii da ni moja tu. Anayo Alikiba, msanii bora Afrika mzima. Basi.
nani?
Alikiba peke yake. Na hiyo tuzo nakumbuka mara mwisho tuzo ilipelekwa hadi wapi? Nigeria. Tuzo karudishwa wapi? TZ. Tuzo ninayefahamu mimi, tuzo inayofahamika duniani na Afrika Mashariki na Afrika mzima ni Alikiba tu peke yake. Ndo alikuwa msanii bora Afrika mzima, akampindua Davido, akampindua Wizkid. Ndo nayefahamu mimi. Hizo mituzo zenu za michongo hizo mimi sihitaji kufanya mambo ya ajabu ajabu.
Unasema linga?
Narudia tena, tuzo ni moja tu. Sawa?
Umesema tuzo za mchongo, za mchongo ni za kina nani sasa?
Tuzo za mchongo, tuzo za nazi. Rayvanny hana nguvu.
Rayvanny hana uwezo.
Hana uwezo. Hana nguvu.
Hii tuzo ya nini sasa?
Sasa ndo nikuulize wewe, tuzo Afrika, yani tuzo bora ya msanii bora Afrika Mashariki ndo Rayvanny?
Kapewa tuzo sasa.
Ndo nakuuliza wewe, tuzo bora ya Afrika Mashariki hizi nchi ambazo zimeungana nazo ndo Rayvanny?
Ndio msanii bora Afrika Mashariki.
Ndo msanii bora?
Afrika Mashariki.
Tuzo za mchongo zinabaki kimchongo. Diamond alichukua tuzo ngapi hapa kipindi cha katikati? Tuzo za michongo kibao tu tunafahamu. Mpaka zinanunuliwa zingine.
Unasemaje tuzo za mchongo hizi?
Nadhani mwenyewe unaelewa.
Mimi sielewi.
Basi utabidi uelewe kwamba tuzo ni za magendo.
Za magendo.
Tuzo za mchongo. Tuzo hazina action zozote. Tuzo hazina mbele wala nyuma. Ndio maana nimekuambia tuzo aliyechukua ni Asake wa Nigeria, sawa bana, na Burna Boy. Hizo ndio tuzo ambazo mpaka sasa hivi zinadisiwa kwenye Twitter, kwenye BBM, kwenye mitandao yote mimi napita. Sawa. Tuzo la Rayvanny mimi sijaona inadisiwa na mtu.
Tuzo ya Rayvanny
Inadisiwa na Wasafi tu. Sawa. Tunaelewa nini kinachoendelea. Sawa. Sisi wajinga, mziki umekuwa bro. Umeelewa? Mziki umekuwa. Zuchu kachukua tuzo ya msanii bora wa kike Afrika Mashariki. Nani kakwambia? Nani kakwambia wewe? Yaani Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, TZ, Mombasa, sehemu zote hizo.
kafunika Chui.
Kachukua Zuchu.
Zuchu na Chui.
Tunavyomzungumzia mtu tunamzungumzia mmoja baada ya mwingine. Mimi siwezi kumix kwa sababu mimi sina viungo viwili vya kumix.
Hapa kwa Chui hapa. Chui.
Hapa tupo na Zuchu.
Ah, Chui.
Sawa. Na kwa nini Chui? Who is Chui? Mbona kumcompare Chui na Harmonize? Nimekuambia uwezo wa Rayvanny ni mdogo. Uwezi sasa hivi mimi kuniuliza eti Chui na Harmonize. Na ndio maana nakuuliza kwa nini Harmonize? Hamna wasanii wengine? Yaani kwa nini nyinyi waandishi kila kukicha Harmonize? Kila kukicha Harmonize. Who is Harmonize? Marioo yupo.
Hana tuzo. Harmonize hana tuzo yote.
Marioo ana tuzo. Diamond ana tuzo ya BET. Diamond ana tuzo ya Afrima.
Hana uwezo wa kupata tuzo hizo.
Ndio nikuulize wewe sasa. Alikiba?
Hana uwezo wa kupata tuzo hizo, ndio maana haonekani kwenye tuzo, anaonekana Rayvanny.
Nisikilize. Sawa. Upande wa pili wanatumia nguvu kubwa sana kujiaminisha wao wataendelea kuwa wakubwa. Muda umeisha. Wataforce sana nguvu nyingi ili wafike sehemu ambayo Makonde yupo. Sawa. Tuzo kwetu sisi sio issue. Sawa.
Juzi Rayvanny alikuwa Dubai kachukua tuzo ya Diafa na wengi wameona na wamempongeza, lakini
Hiyo naizungumzia sana. Unajua tatizo la kwako wewe au umetumwa na Pimbi? Tuje kumzungumza Rayvanny umweke mjini.
Ati?
Yeah. Mimi najibu maswali ambayo yanaendana na mafansi watakaokusikiliza. Tunapoteza muda dakika 20 Rayvanny. Huu Rayvanny. Nimekuambia Rayvanny kashapotea kwenye mziki. Rayvanny hayupo kwenye game. Rayvanny hayupo kwenye huo mstari wa msanii bora wa kiume Afrika Mashariki. Kwangu mimi haipo.
Sasa mbona kapewa tuzo msanii bora Afrika Mashariki?
Wewe ndio maana unaniuliza amepewa tuzo. Ndio maana mimi nakwambia kwangu haipo.
Kwa hiyo wale waliompa tuzo labda wameangalia vigezo vipi? Sababu ndio yule amesema ndio msanii bora Afrika Mashariki.
Vigezo vipi? Kwani tuzo akizipewa Diamond ni vigezo vipi? Unakumbuka Diamond mara ya mwisho alikuwa anagombana na Davido? Davido unakumbuka pale ugomvi wa Davido na Diamond unakumbuka nini? Walimwambia ukweli South Africa. Sawa, kwamba kuna michongo ambayo inafanyika. Usitumie nguvu kubwa. Tuzo inakuja tu automatic. You know what I'm saying, my friend?
Ndio imekuja hiyo. AFRIMMA.
Nguvu nyingi.
Iko mikononi mwa Rayvanny.
Haya yote Harmonize. Yote haya Harmonize ndio anamuogopa. Haya yote haya wafunike Harmonize. Haya yote haya wafunike jina la Harmonize. Haya yote wafunike trending za Harmonize.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo Rayvanny kuchukua tuzo anamfunika Harmonize.
Si ndio mnavyofaki nyinyi? Haya maswali yako hapa maana yake nini? Unachoniuliza hapa. Yaani mafans wangu mwa Konde Gang hapa wakikusikiliza wewe maana yake hapo unatengeneza kitu gani? Eh?
Kwa nini
Nakuuliza swali, unatengeneza hapa box gani kwa Rayvanny? Who is Rayvanny? Wewe na Pimbi wako fanyeni kazi, wewe na Pimbi muweze kumweka juu Rayvanny. Hamwezi kuchukua nyota yangu nikaanza kumzungumzia mtu ambaye najua kabisa kuna kiza mbele yake. Naona mipango mingi inafanyika.
Naona mashabiki wa Konde Gang wamepaniki wengi sana.
Yaani panic kwa sababu ya tuzo ya mchongo? Ningepanic kwa sababu ya tuzo aliyochukua Bana au Asake wa Tandale. Sawa? Mbona Rayvanny alivyochukua BET nani aliongea? Nani aliongea? Kila kipindi Rayvanny anachukua BET alistahili. Umeelewa?
Rayvanny anazidi kujaza tuzo kwenye kabati yake.
Za mchongo. Huwezi kupata hela benki zile. Wanajua. Yaani kuna tuzo kwenda nayo benki uchukue hela. Hata silver madini yale ukivaa. Ukienda Sonara kuna madini utachukua hela, kuna madini yale ambayo yatakuwepo shingoni kwako hapo kwa sababu ya kuwatambia watu tu Instagram. Lakini huwezi kupata eh? Sawa? Unalifahamu hilo swala? Mabrazameni wengi sana wako town mnawaacha huko. Au sio bana? Wengi wao wanavaa madundo fake. Lakini ukimwona kapendeza, akipiga picha huko kweli unaona yes. Jamaa mnyamweza na macheni kibao kifuani. Pale inapotokea shida. Nenda kwa Sonara nakwambia goroka, pita hivi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mambo yapo mjini hapa. Hayo mambo yapo. Kuna tuzo ukipeleka benki leo hii benki inakwambia tuwezi kuchukua, itoe uchafu wako. Benki inaangalia vigezo za tuzo, madini, sawa, ya almasi na dhahabu. Hizo ndo tuzo zinazochukuliwa na wanaume. Kiasi kwamba akienda hata benki anachukua mkopo hata milioni 100.
Labda ile tuzo ya Rayvanny.
Hata milioni 20 achukue.
Tuzo ya Rayvanny?
Achukue hata milioni 20. Kwani mara ya mwisho hapa Diamond amempa tuzo ya heshima? Si ndio? Au Wema Sepetu mara ya mwisho wakati kuna Diamond alimpa tuzo yake kama hiyo. Alipewa zile tuzo ya Kilimanjaro, afa akaja kupewa tuzo ya mchongo. Ile ya Wema maana yake ilikuwa ya mchongo. Ila zile za Kilimanjaro zilikuwa zenyewe. Sawa? Ndio Harmonize amechukua tuzo hapa karibuni zile 5. Yule bwana hakutaka kupeleka watu wake, akapelekewa tuzo ya heshima. Hiyo tuzo ya heshima ya mchongo Monde huwezi kupata hela ile. Ila kwa sababu ni kitu chenye heshima akaweka kabatini. Aliweka kofia ya Magufuli, alimwambia bana kofia akaweka kabatini. Akaja akapoa peke yake. Mwisho wa siku amepotea Fandesele. Kwa hiyo sisi hatusumbuki na hivyo vitu.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.